Waziri Mkuu, ni nini kinachoendelea? Mbona naona kuna taharuki kubwa kwenye kasri na kila mmoja anasema la kwake. Hakika mfalme, watu wana taharuki kubwa sana, kwa maana yale yaliyosemwa yanakwenda kutimia. Malikia amejifungua mtoto wa kike, na kama unavyoelewa, ilisemekana kuwa mtoto wa kike akizaliwa katika ufalme atakuwa ni laana. Ndiyo, atakuwa ni laana itakayosababisha anguko. Kwa hivyo ni lazima huyu mtoto auawe kama vile walivyotaka wazee wetu wa kale. Haya maneno yana uhakika? Ina maana binti yangu aliyezaliwa ndiyo ile laana iliyosemwa? Unataka kusema binti yangu ndiye atakayekuwa anguko la huu ufalme? Sitaki kuamini hili, ingawaje nina uhakika hizi habari nilizisikia kale na kale, kana kwamba atazaliwa binti atakayekuwa anguko la huu ufalme. Lakini unataka kusema ndiyo huyu? Ndiyo, ewe mtukufu mfalme, huyu mtoto ndiyo ile laana. Ilisemekana atakapozaliwa akibaki kuwa hai, yeye ndiye atakayekuwa chanzo cha kuuangusha huu ufalme kwa kukosa kwake maarifa. Hivyo mfalme, hatuna budi kumuua huyu mtoto na tusubiri pale utakapopata mtoto mwingine wa kiume. Huyu sasa ndiye atakayekuwa halali na atastahili kuwa mfalme wa hii ardhi. Ingawaje naipokea hii taarifa kwa huzuni kubwa sana, lakini sintakuwa na namna ya kufanya. Sina chaguo, ni lazima niamuru huyu mtoto auawe, kwa sababu ilisemwa kale na kale kwamba atazaliwa mtoto wa kike katika ufalme, naye atakuwa laana kubwa. Hivyo siwezi kulikubali hili. Ndiyo mganga mkuu, mbona umeniita hapa? Kuna habari gani muhimu unayotaka kunieleza kwa siri? Manake hadi unaniita hapa, hilo jambo litakuwa ni muhimu sana.
Ndiyo mtukufu mfalme, katika ardhi ya jua amezaliwa yule mtoto aliyesemekana karne na karne, miaka na miaka iliyopita. Mtoto aliyesemekana atakuja kukupa nguvu mfalme wangu na kuweza kutawala mataifa yote. Na kwa sasa mtoto huyu ameshazaliwa. Hivyo ni lazima tufanye jitihada kwa kila namna tuwezavyo tuweze kumtia mikononi huyu mtoto.
Mganga mkuu, hakika umenipa taarifa ya kunifurahisha sana siku hii ya leo, na kuanzia muda huu nitahakikisha naamuru majeshi yaweze kuvamia katika ardhi ya jua kwenda kumtafuta huyo binti na wamlete hapa katika ufalme wangu.
Asante sana mganga mkuu kwa kuokoa maisha ya mtoto wangu, na mimi ninakushukuru sana kwa jitihada zako za kuhakikisha ninajifungua salama. Wewe ni mtu muhimu sana. Mungu akubariki. Nikushukuru pia Malikia kwa kujali na kuiona thamani yangu. Lakini Malikia, kuna hali hatari nimeiona. Ndiyo, huyu mtoto hana maisha marefu. Una maana gani unaponiambia kuwa binti yangu hana maisha marefu? Malikia, huu ndio ukweli. Ule utabiri uliotabiriwa kale kuhusu mtoto wa kike atakayezaliwa na kuuangusha huu ufalme yaonekana umetimia. Nililiona hilo.
Na huyu binti yako ndiyo yule binti aliyesemwa, binti Malikia, atakayekuja kuuangusha ufalme wa wazazi wake na babu zake kwa kukosa maarifa. Sasa iliamuriwa huyu binti auawe. Auawe? Hapana, mganga mkuu, unaweza ukanisaidia juu ya binti yangu? Tafadhali, naomba unisaidie, hata kama ni kweli. Angalia namna ya kufanya binti yangu asife. Malikia wangu, ukweli ni kwamba ni jambo gumu kulizuia hili, ingawaje ipo njia moja. Ni njia gani hiyo, mganga mkuu? Natamani kuijua haraka, na ni lazima iwezekane kwa namna yoyote ile. Njia ya pekee ni moja tu. Ndiyo, ni moja, malikia wangu. Itanipasa mimi nimchukue huyu mtoto, nimtoroshe, nimpeleke huko mbali kusikojulikana, na huko tukamtengenezee makazi mapya. Mimi na wewe ndio tutajua alipo, na ataishi huko kwa siri bila mtu mwingine kujua. Ingawaje ni lazima mimi nikubali kuingia matatizoni kwa ajili ya hili, malikia wangu. Usijali, naahidi kukulinda wewe pamoja na familia yako. Mtakuwa salama. Mimi niko pande wako, na naomba ulitekeleze hilo jambo haraka iwezekanavyo. Ninakuamini sana mganga mkuu. Wewe ndio mtu pekee uliyebaki naye kutarajia kuokoa maisha ya mtoto wangu.
Nadhani unayo taarifa ya kuwa Malikia amejifungua na yuko pangoni leo kwa siku ya tatu. Sasa basi, ninakuamuru uandae askari kwa ajili ya kufika kwenye pango na kuua yule mtoto aliyezaliwa mara moja. Hakikisha hii kazi unaifanya bila kukosea. Nadhani tuelewana. Ninakuelewa hewe mtukufu mfalme, na neno lako kwetu ni sheria. Mara moja nitakuletea kichwa cha huyo mtoto aliyezaliwa hapa katika kasri yako.